Mr. Blue, asante, karibu Dodoma.
Oya. Asante mwanangu.
Unajisikiaje?
Bana, jisikia furaha, jisikia amani, nimepokelewa vizuri na ndugu zangu hapa. Namshukuru sana Mungu. Kuja kwenye sehemu The Joint ni kama sehemu yetu na tumeitwa hapa kuja kuisupport. Na nashukuru watu wamefika The Joint, wamekuja, tumefurahia pamoja. So nashukuru na mpaka tunaondoka hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea mpaka sasa hivi.
Pamoja sana.
Yeah.
Sasa Mr. Blue, kati ya matukio ambayo ya hivi karibuni umeyafanya ni moja kati ya tukio ambalo umetoa ngoma mpya.
Yeah, sahihi.
Yes, umetoa ngoma mpya inaitwa Jina Hili.
Jina hili. Yeah.
Yeah. Unaweza ukatuambia ni kwa nini umeita jina hili?
Jina hili nimezungumzia manake inajieleza kwamba jina langu hili Mr. Blue unapolisikia napenda litambulike kama ni jina la muziki na kazi. Umeona, ndio maana nimezungumzia mule kwamba unaposikia jina hili ujue aidha muziki au show. Halina scandal zingine. Yeah.
Blue, wewe bwana ni miongoni mwa wasanii ambao mlianza game mkiwa wadogo sana na toka kipindi cha ya ngoma ya Mr.
Sahihi.
Blue na mpaka sasa hapa ulipofikia. Ni miongoni mwa wasanii ambao umeweza kumaintain kwenye game toka kipindi hicho mpaka sasa hivi.
Sahihi.
Sasa kuna wasanii ambao mlianza nao game, wengine pia uliwakuta kwenye game, lakini pia sasa hivi hawapo kwenye game, wameshapotea kwenye game kabisa.
Sahihi. Yeah. Kweli.
Lakini wewe sasa hivi bado umekuwa kwenye soko pia unahitajika, ndio maana pia nimeona una collab ambazo recently ambao ni kama collab na Roma umefanya hapo, imetoka nafikiri jana kama sijakosea.
Kweli.
Yaani ni mtu ambaye bado kwenye soko upo. Nini ambacho kinasababisha, yani kinakupa wewe ile value na kitu gani ambacho kimekusababisha wewe umeweza kumaintain kwenye game mpaka sasa hivi?
Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kuweza kunipa uhai, kwa sababu kuna wengi wametangulia mbele za haki na walipendelea kuwepo. Iko cha kwanza, lakini cha pili ni nguvu ya mashabiki. Mashabiki ndo wamekuwa wao wenyewe wakitaka mimi niendelee kuwepo kwa sababu wamekuwa wakinisupport. Inafika muda nakata tamaa kabisa, lakini bado utaniona kwenye show, bado watu watanihitaji. So mashabiki ndo watu ambao wananifanya mimi niwepo mpaka leo hii, nguvu na upendo wao.
Okay. Tumeona umetoa, amini Roma amekushirikisha kwenye albamu yake Nipeni Maua, Nipeni Maua Yangu. Vipi experience ya kufanya kazi na Roma ili hali yeye hayupo Bongo na wewe upo hapa, ilikuweje experience?
Ilikuwa vizuri kwa sababu Roma ni mtu ambaye tunajuana muda mrefu na tulishafanya kazi ya kwanza pia akiwa Marekani, na ilikuwa ni ya Rostam, inaitwa Watani wa Jadi. Nilikuwemo mule na Stamina, na ukaribu wetu umekuwa ni mzuri. Roma ni mtu ambaye nampenda, yeye anajua nampenda, namkubali. So kufanya kazi na Roma ilikuwa ni simu moja tu, lakini kitu ambacho naweza kuweka wazi, Roma akinipigiaga nifanye naye ngoma, sikufichi, huo unamwambia hem, ngoja kwanza nisikilize, yaani kaimba nini? Unajua Roma always huwa anafanya vitu ambavyo, Roma ni moja ya watu ambao mimi navutiwa na vitu anavyofanya, lakini sometimes inakuwa, niseme tu kweli, kuna baadhi ya wasanii inakuwa ni waoga kuingia kwenye ngoma za Roma, sio?
Ngoma za Roma.
Umeelewa? Kwa sometimes watu kitu ambacho wakijui, Roma anaweza akanitumia ngoma nikamwambia bwana, hii hapana, hii inaweza nisiingie hii, unajua ile, lakini labda naweza nikashiriki kutengeneza. Kwa mfano kama kuna nyimbo ukafanya na huyu dogo hapa Dodoma nani 69 anaitwa Roma, anaitwa Roma, chorus mimi nimeandika mimi na nilitakiwa niitikie mimi, lakini nilipendelea aimbe mwingine kutokana na jinsi ilivyo.
Yes, 69. Okay.
Kwa hiyo Roma ni mtu wangu wa karibu na napenda kufanya naye kazi, lakini mara nyingi huwa akitumia kazi huwa napata wasiwasi kwanza mpaka nisikie ameimba nini ndani.
Okay, katika ngoma ambayo mmefanya naye, je, ilikuwa ni ngoma peke yake ambayo umechagua, walituma zaidi ya moja ukachagua hiyo?
Kwa hii alituma tu hii, ananitumiaga tu moja.
Okay. Lakini pia Baisa, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukisapoti sana vipaji vya chini.
Sahihi.
Yaani katika orodha ya wasanii ambao wana Push sana kuwasaidia wasanii wa chini. Wewe naweza nikakupa namba moja kwa sababu umefanya collab nyingi sana na wasanii ambao ni underground katika hali tu ya kuweza kuwasaidia.
Sawa.
Nini kinakusukuma sana kuwasaidia hawa watu?
Mimi nafikiri ni kurudisha kwa jamii. Unajua Kiislamu tumefundishwa kwamba hisani inalipa kwa hisani. Kwa hiyo mimi nimesaidiwa, nimetoka familia ya chini na watu wamenisaidia sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nachoamini kwamba na deni kubwa na sijui nalilipaje. Kwa hiyo ndo najaribu at least kusaidia kidogo kile ambacho Mungu amenijalia.
Okay, tumeona umefungua studio yako bwana, The Blue Records.
Sahihi.
Unyama sana, kwanza hongera.
Asante sana.
Na ni kitu kizuri. Na vipi pale tutegemee labda kutakuwa kuna wasanii ambao mnaweza kuwasajili katika nanliu hiyo au ni kwa ajili tu ya kurekodi tu?
Unajua Blue Record ni studio kama zilivyokuwa studio zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunakuwa tuna project kama za studio, na unajua studio ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo itapokuwa inaendelea kukua basi kuna vingi tutafanya, lakini kwa sasa tumeifanya official studio na tutakuwa na Blue Projects ambazo zitafanyika kila mwaka. Tutatoa wasanii 6 kwenye nyimbo moja, lakini hatutawasaini.
Okay.
Blue Record itakuwa kama daraja la kuwaeka kwenye TV na radio zenu ili muwaone, alafu nyie sasa kama vile ilivyokuwa BOB Micharazo.
Okay.
Sasa kwa sababu tuna studio tutafanya kitu kama vile, lakini tunaomba Mungu, sababu Blue Record ndio studio ambayo tumeianzisha. Kwa hiyo kama itaendelea kufanya vizuri na kuwa kubwa, basi tutafanya mambo mengi kwa sababu ndio studio zinavyofanya hivyo.
Okay, tuzungumzie ngoma ya Mapozi ambayo umefanya na Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody. Ngoma imeenda sana brother.
Sawa.
Ni ngoma mpaka sasa hivi ninapozungumza sasa hivi ina views zaidi ya milioni 15.
Kweli.
Ni ngoma yako ambayo wamekuja umeifanya remix.
Sahihi.
Niulize labda kwa upande wako, je, umenufaika kwa kulingana na ngoma ilivyoenda au ilikuweje? Na pia tulikuwa tunataka kufahamu pia, je, ile ngoma imepanda lakini ni ngoma yako imefanywa remix lakini imepanda kwenye YouTube ya Diamond Platnumz, I mean kwenye platforms za Diamond Platnumz. Je, kutakuwa kuna project nyingine ambayo labda au kama haipo au fikiri kama kufanya project nyingine ambayo itakupanda kwa ajili ya kwenye platforms zako ili kuweza kukusupport pia wewe kwa ajili kwenye ya kupush labda ufanye na Diamond Platnumz?
Unajua kitu ambacho watu hawajui, Mapozi ya kwangu tayari mimi nilishaiweka na ni nyimbo ambayo ya miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo kwa game ya sasa hivi, unajua game imebadilika sana. Kwa sasa hivi kwa msanii kuchukua nyimbo ya mtu kama Diamond, kuchukua nyimbo yangu mimi na kusema tufanye, ni upendo. So mimi nilichukulia kama upendo na kuna vitu viko wazi. Hamna mtu asiyejua kama Mapozi mimi ndo ni nyimbo yangu. So kilichotokea kwamba mimi nimewa bless tu kama nilivyo bless Harmonize. Harmonize mimi nimembless tu nyimbo yangu na nimaliza tena ameirekodi yeye alafu ndo kaniita studio. So unajua lazima tushirikiane na hawa watu ambao si tumewatangulia kuwaonesha mfano hata wao wanapofuatwa na wale wengine wataokuja waendelee kushirikiana nao. Unapoweka sana pesa mbele kwenye maisha, mambo yanakuwa so mazuri. Kwa hiyo kwa mimi umiliki halali wa ile nyimbo ni wangu.
Lakini vijana wanapiga hela bro.
Ndo narudi kwako. Umiliki halali wa ile nyimbo ni yangu, lakini kwa wao nimeachia waimbe, wafanye wanachojua. Hata mtu mwingine atakuja akitaka kurudia nyimbo yangu aimbe tu, kwa sababu hata Bando nimeona karudia nyimbo yangu Tabasamu. Nikutana naye kwenye tunaenda kuna safiri pamoja, akasikilizisha akiwa kashairekodi. Si umeelewa?
Ndio.
So inaonyesha kwamba ni upendo tu. Yeah.
Okay, na kingine ambacho naweza nikauliza ni kwamba nyimbo yako hii ya sasa hivi, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki ambao wanatazama labda interview hii kwa ajili ya
Nachoambia kwamba tumetoa kama muhtasari kutokana na Blue Record, ndio maana imeitwa jina hili, na tumesema tuna test mitambo ili kuwazindua kwamba tuna studio. So kwa sasa ni waombe tu mashabiki support yao, kwa sababu tuna studio, ina maana tuna jiko. Kwa hiyo tutaleta bidhaa mbalimbali zikiwemo zangu, za vijana wengine, japokuwa binti kuona toa sawa, lakini Blue Records nimeilenga sana kwa watu wengine.
Okay.
Yeah.
Na niulize swali moja laweza likawa la mwisho, ni kwamba Roma alivyoachia ngoma, alivyoachia albamu yake, katika mbali na nyimbo ambazo umeimba naye, ni ngoma gani nyingine ambayo unaikubali kuliko zote?
Unajua Roma msanii mzuri, so mimi naweza kusema albamu yake yote kali. Ila ukiniambia nyimbo ambayo naikubali zaidi, lazima of course nitahitaji nyimbo ambayo mimi nimeimba naye. Unajua lazima una
Mbali na hiyo hamna nyimbo nyingine ambayo unaikubali?
Nyimbo zote nzuri, nimeziona nzuri zote. Unajua Roma anaandika vizuri na ana idea. Nafikiri Roma ni moja ya wasanii ambao hata wakati nafanya naye kazi nime notice kitu, huwa ni anachukua muda sana kutengeneza muziki, na mimi ndio kitu ambacho nafanya. Yaani anahangaika na idea, mnaweza mkarekodi hii mkafuta mkahangaika hivi kwa, umeelewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye ni ngumu sana kukuta na nyimbo mbaya.
Haikukupa ugumu kurekodi wewe ukiwa Tanzania na yeye akiwa nje?
Hamna, kwa sababu sasa hivi babu, si unaona mambo yenyewe yalivyo, utanda uko wazi huu.
Yeah. Yeah, na kingine experience yako ya kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Diamond nimegundua ni mtu ambaye tofauti sana na watu wanavyomdhani. Ni mtu ambaye anaweka sana kazi, yaani anapiga kazi, na kwenye kufanya kazi ni kama nilivyozungumzia pia kwa Roma, ni mtu ambaye yani yuko tayari, yani kama mmefanya kitu mnaweza hata mkakifuta chote na mkaanza upya, as long as tu mpate kitu kizuri. So hicho ni kitu ambacho hata mimi huwa nafanya. So nimegundua kumbe wasanii wote wakali wako hivyo. Sasa hata wewe underground kama unatoka sasa hivi, usikurupuke tu, ushakunywa pombe zako, masigara yako, manini, unaenda studio tu unarekodi siku hiyo hiyo, beat siku hiyo hiyo, kesho yake unaamka tena umelewa, unamlazimisha jamaa itoe siku hiyo hiyo. Huwezi kutengeneza muziki ambao utakuwa una maana.
Okay, I say Blue, mimi nashukuru sana.
Mimi naona niwaache.